Wakenya kuna wale ambao bado wanafikiria bado tuko na mchezo. Tukisema one term ni one term, we mean it, ni one term. William Samoei Ruto hata aende mpaka Lake Victoria ajenge nyumba ndani ya maji, affordable houses ndani ya maji, wewe ni one term president. William Samoei Ruto aende Nyanza ajenge stadium kila mahali mpaka kwa barabara, wewe ni one term president. So kwa wale ambao wanadanganya William Samoei Ruto ati watampatia kura, wengine wanamsaidia kupiga mahesabu zingine za ovyo ovyo, kama Peter Opondo Kaluma, mbunge wa MP wa Homa Bay Town constituency, anajaribu kumpigia Ruto yani mahesabu zingine za ovyo ovyo ili pesa itoke. My friend, wacha nikwambie Peter Opondo Kaluma, sisi ni wale nare, ni nare this time round. 2027 itakuwa noma noma noma. Hakuna mtu hata moja atakubali William Samoei Ruto aongoze tena Kenya miaka 5. Hakuna, hiyo tumekataa. So kama unajua unadanganya William Samoei Ruto, mwambie ukweli. Ground ni mbaya, na sisi wananchi, sisi ndio tumesema hatumtaki huyo jamaa tena achukue uongozi humu nchini. Akichukua by force na bunduki, si tutatoka nje, tutatoka nje na tunamtoa roho safi akae nje. So kama kuna wale ambao bado wanadanganya William Samoei Ruto ati tuko na wewe, tutakusupport nini nini, wapi? Nani? Usupport nani? William Samoei Ruto ndiye adui ya Wakenya. Adui ya Wakenya ni moja sahihi, ni William Samoei Ruto. Na this time round sisi hatutalia ati kura zimeibwa. Sisi wananchi hatutalia kura zimeibwa. Sisi wananchi hatutamwambia Ruto ati fungua sava. Sisi wananchi hatutasema ati cost of living iko juu. Sisi hatutasema. Sisi tutamwambia William Samoei Ruto kaa kando. Roho safi kaa kando. Lakini hii mambo ya watu wa ODM tukudanganya William Samoei Ruto ati watu wa Luo Nyanza wako na kura 4 million watampigia kura. Ati wa Kalenjin wako na 2 million votes watampigia kura. Ati wa Coast wako na 2 million watampigia kura. Ati watu wa Northeastern wako na kura 2 million watampigia kura. Nani amekuambia hizo sehemu na hesabu watampigia William Samoei Ruto kura? Nani? Nani anakudanganya? This time round kama ni noma noma. Mwenye sisi wa Kenya tutaamua ni huyu. Hata kama atapata kura moja, huyo ndiye atakuwa president wa Kenya hapa nchini. Yeye ndiye atakuwa president wa Kenya. Hata apate tu kura moja, huyo ndio atakuwa president wa Kenya. Ruto apate kura hata milioni 20, sisi hatutaangalia hizo. Ni huyo mwenye amepata kura moja, kama ako against Ruto, huyo ndio atapewa uongozi this time round. Uongozi itapeanwa na wananchi, sio deep state, sio mapolisi, sio KDF. Ni wananchi ndio watapeana uongozi. Sasa kama wewe umeng'edhia hapo, unapeana pesa kwa watu wa ODM na wananchi wako hapa, wewe utaondoka, utaenda na hao watu wa ODM, sisi tubaki na Kenya yetu. So Wakenya, mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Kitu naweza waambia, tulieni, tulia, tulieni. Alafu ingia pale kwa YouTube, wewe uko kwa YouTube. Aya, subscribe hapo, comment, like, then share. Asanteni sana wa Kenya, wale ambao wanatoka diaspora, wale ambao wanatoka Kenya. Thank you very much.